Machi 5, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Sasa leo nakusogezea story ambayo iliandikwa na gazeti la Mwananchi tarehe 10 ya mwezi wa 8 2015, ambayo inamuhusu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Sasa Profesa Lipumba alidai kwamba CCM ina wagombea wawili wa urais. Gazeti la Mwananchi liliandika kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema kwamba Chama cha Mapinduzi kina wagombea wawili wanaowania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Madai hayo mapya ya Profesa Lipumba yametolewa siku tatu baada ya kujiuzuru mwenyekiti wa CUF, akisema kwamba hiyo ni moja ya sababu ya kuachia nafasi yake kutokana na maamuzi yaliyofanywa na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kuhusu mgombea wa urais. Akizungumza wakati akitangaza kujiuzuru wiki iliyopita, Profesa Lipumba alisema kwamba dhamira yake ilikuwa inamsuta kwa kuwaingiza ndani ya UKAWA watu kutoka CCM waliokuwa wanapinga maoni ya wananchi kuhusu rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na kuwapa fursa ya kuwania urais. Sasa baada ya Edward Lowassa kuamua kurudi kwenye chama chake cha zamani, Chama cha Mapinduzi CCM, na kuamua kuiacha Chadema, Profesa Ibrahim Lipumba ameibuka tena na kudai kwamba niliwaambia Lowassa amekuja upinzani kwa ajili ya madaraka. Hiki cha leo ni DHAMBI YA USALITI WALIYOMFANYIA katibu wa zamani wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa inaanza kuwatafuna. Na baada ya kauli hii ya Profesa Ibrahim Lipumba na utabiri wake wa tangu mwaka 2015, nikaamua nimtafute na nimuulize Naibu Katibu Mkuu wa Chadema visiwani Zanzibar, Salim Mwalimu, ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na utabiri huu na kauli ya Profesa Ibrahim Lipumba?
Naam, na unazungumziaje kauli? Tumesikia kauli ya Profesa Lipumba juzi akidai kwamba hii ni usaliti ule ambao unawatafuna sasa hivi, kwa sababu inadaiwa kwamba yeye alishatabiri kwamba huyu mtu atarudi CCM na alishakataa hili swala. Sasa tumeona juzi kupitia kwenye mitandao mbalimbali, kupitia kwenye magazeti akisema kwamba hii ni laana ya aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema ndio ambao inaitafuna sasa hivi Chadema, na yale ambayo aliyafanya yeye ndio huu usaliti ambao unaonekana leo.
Ye Lipumba tumwachie Lipumba mwenyewe, ya kwake bado yamemshinda. Sasa akitaka kuanza kuyazungumza ya huku, mimi nafikiri Lipumba tumwachie Lipumba mwenyewe, tuzungumze ya kwetu ya Chadema na wanachadema.
Okay.
Ni Salim Mwalimu, naibu katibu mkuu visiwani Zanzibar kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? So drop comment yako hapo chini na sisi pia tutaipitia. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.